Iwekwe mbele.
Iwekwe mbele.
Nimejaribu kupita baada ya hizi mambo za freestyle, nani mkali nani mkali, kila mtu ameongea la kwake, lakini Roma Mkatoliki amesema na nukuu alichokiandika kupitia Insta story yake, ameandika nionavyo mimi tunao rappers, my MCs na hip hop heads wazuri wengi tu, lakini ni wazuri tu kwenye ufundi wa kucheza na maneno tu, kupanga vina na flow tam, lakini hupati exactly maana ya anacho rap. Unakubaliana na hichi kwamba tuna bongo tuna marappers wakali, ma MC wakali, lakini vina na mizani wanavyo, lakini kupata exactly ile topic ambayo wanaizungumzia imekuwa ni ngumu?
Zamani ilikuwa unaweza yani kwa za mziki wa zamani tulikuwa tunaangalia anachokiongea Roma. Ila mziki wa sasa hivi hatuangalii hicho. Bwana, mziki una malengo matatu. Yaani mziki hasa hususan wa mziki wowote, tuache tu hip hop. Lengo lake la kwanza ni kuburudisha. Ndio lengo kubwa la mziki. Lengo la pili la mziki ni kuelimisha. Na malengo mengine hayo madogo madogo yanaungana kwenye kuonya, si kufanya nini, lakini malengo yake makuu ndo hayo. Ni lazima kwanza uburudishe, uelimishe. Sijui unaelewa? Kwa hiyo kati ya hivyo vitatu mziki unaweza ukawa una kitu kimoja. Mziki sisi tumeutoa mbele, yani au sio vitu vyetu sisi, jadi yetu mangoma manini, ila mziki tumetoa kwa Wamarekani. So ukiangalia hata wao watu ambao wanaenda viral, watu ambao wanaenda mjini, vitu wanavyoviimba vyote havi make sense. Yaani ni ukiangalia akina yeye, akina Kanye West wanachokiimba kwenye hip hop zao ni aya, wakina Central Cee, wakina nani, yani vitu una haja ya kusema eti mziki una invest, I mean una invite style tofauti, una invite midundo tofauti, una invite vitu vingi vingi. Sio eti kwamba tuangalie eti kwamba mtu anacho rap ni nini. No. Unaweza ukawa mtu watu wengine ni wakali wa vitu wanavyoimba. Mfano nani anaitwa yule puna ni nani? Ah, puna ni nani? Jamaa anaitwa nani? Jina lake linatoka toka. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye anachokiimba ukielewa ila unakipenda.